Thank you for watching Weekend at 1 on KTN and welcome back. Hundreds of squatters in the Ruai settlement scheme have called on the national government to safeguard their land from grabbers. Now, speaking during their annual general meeting at the Ruai offices, Chairperson Abdi Ali assured members of a smooth return to their land by May 2025. The squatters urged the government to provide essential social amenities such as water, hospitals and roads to improve their livelihoods. They lamented the hardships endured since their land was demolished 15 years ago and called for urgent action to protect them from land cartels exploiting their resettlement.
Ikawa ni kelele tu.
Na tumeteseka sana juu ya hiyo shamba yetu, vile tulipigiwa manyumba usiku, tukawa na shida nyingi sana. Watoto hata tukakosa vile wa kusomesha watoto vizuri, juu hakuna pesa ya kuwasomesha, hakuna pahali pa kuishi vizuri. Tunaomba usingizi, tunataka ulinzi, tunataka ulinzi, si tuambiwe ati kwa koti ati shamba ni letu.
Tumefikiana kwamba shamba yenyewe ni kubwa, sisi wenyewe vile beacon zilikuwa zimewekwa, sababu ziliondolewa zote, na ndio tumearifu members wetu, bado tuna mlima mbele yetu ya kurudisha beacon vile zilikuwa, ndio ndiposa kila mtu apate kurudi mahali pake na kila mmoja aweze kutuachia contact yake, ndio wakati ile tutarudi, turudi very peaceful kama watu wamesoma, sababu sisi ndio masquatter wa kwanza kushinda kesi kotini.
Nataka hiyo shamba ya Ruai itolewe shule, itolewe nini, itolewe shule, sewage, maji iwekwe safi, tusikue na kolera, watengeneze hata shule yote, kila kitu.
Kenyans have been urged to adopt better